Tracy, Mwijaku ni mmoja kati ya watu ambaye alisema kwamba Alikiba fukuza wote.
Ah, atakuwa meneja.
Sasa hivi tunaona kwamba watu wanasema kwamba huenda labda Alikiba amemsikiliza Mwijaku. Kwa sababu Mwijaku ndo mtu wa kwanza kutoa taarifa bwana Alikiba.
Mimi toka nianze kumjua Alikiba, Alikiba sio mtu wa kusikiliza maneno kwanza. Ndio maana nimekuambia amefika miaka 20 ya game na kila siku anafanya vizuri. Angekuwa anasikiza watu asingefika pale. Waliosikiza watu kina Dudu Baya, kina Mesa Nice, kina nani wote wameshapotea huko. Sawa bana. Alikiba sio mtu wa kumsikiliza mtu. Alikiba ni mtu ambaye anamsikiza Mungu. Anamuomba Mungu na anamsikiliza Mungu. Hivi unajua Mungu anakusikiliza?
Yeah.
Wewe unafahamu swala hilo? Sasa Alikiba ametoka kwenye familia ya madrasa, familia inayojielewa, familia ya dini. Sawa bana. Kwa hiyo Alikiba yeye hasikilizi mambo ya wahenga. Alikiba anamsikiza Mungu wake na kumwomba Mungu wake. Maamuzi anayotoa Alikiba kwenye kichwa chake basi amesaidiwa na Allah wake kwa sababu anamuomba. Kwa hiyo Baba Levo na Baba Levo sijui na Mwijaku sidhani kama amekuwa na nguvu kubwa sana eti ya kusema kwamba labda eti ndio Alikiba amemsikiza.
Mwijaku.
No. Mwijaku ni mtoto mdogo sana kwa Alikiba. Ni bosi wake wa juzi juzi tu, hata kumzoea sana bado. Mmesoma sijui. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba ni elimu yake, akili yake, amemwomba Mungu au sio bana? Bana huyu, kwa sababu kumbuka kabisa Aida ni mtu wake kitambo huyo. Sawa. Kwa hiyo mpaka mtu amekuja kumwaga, maana yake tayari ameshajishauri mwenyewe na halmashauri yake ya kichwa, kafanya maamuzi. Na katika maisha usifanye maamuzi sahihi kwa kuwasikiliza watu. Umeelewa? Usimsikilize hata baba yako. Wenyewe wanasema hata mama usimsikilize. Lakini kwenye maisha yako, yani kama unataka kufanya kitu, sawa, mama atakupa ushauri, baba atakupa ushauri, marafiki watakupa ushauri, lakini kuna muda utakao kae wewe na kichwa chako na Mungu wako. Unachokitoa pale maana yake sio ushauri kutoka kwa baba na mama na friend. Sawa, ulikaa peke yako ukamwomba Mungu wako, kwa hiyo utashi aliokupa Mwenyezi Mungu ndio umefanya maamuzi. Sawa. Kwa hiyo hao watu wengine tunawasingizia tu, ushauri amenipa fulani, au kuna maisha fulani anasema yule asingeishi bila fulani. Blaza, nisingeishi bila fulani mpaka nimekutania fulani, maana yake mimi kuna maisha nilikuwa naishi. Mungu ndiye ametukutanisha kazi. Yeye ananufaika na mimi nanufaika. Mimi nimelala ndani ananimiminia pesa tu kwenye nini kwenye account. Ukiona hivyo nenda naye sawa, maana yake yeye ananitumia na mimi naye namtumia, tunafaidika hapo. Ndio yeye nikataa kwamba Harmonize wewe Diamond asingefika pale. No, Mungu ndo amepanga wale watu wakutana alafu waachane, kila mmoja anajitegemea. Ametaka milioni 600, huyu kazi imeisha hiyo. Kwa hiyo huwezi kuniambia bila fulani asingekuwa pale. Sawa. Hiyo kauli mimi kwanza katika maisha yangu mimi mara nyingi kuniambia eti Dingano bila fulani au bila mimi asingefika pale. Wewe umekuwa nani? Yaani wewe umekuwa nani? Nilikozaliwa nakujua, kitovu changu kilikokatwa nakujua, dua niloombewa mimi unaijua. Umesoma sijui? Mkoa nilotoka unaojua, unajua nimezindikwa kwenye chungu gani mimi mpaka nimekutana na wewe hapa mjini tunafanya maisha. Kila mmoja hapa Mwenyezi Mungu amempa utashi wake mpaka tumekutana. Kwa hiyo tuna, yani wenyewe wanasema tunasapotiana. Sawa bwana? Sentence nyingine wanasemaje ile? Tunategemeana.
Binadamu.
Umeelewa sijui? Binadamu?
Binadamu.
Ushanyelewa? Kwa hiyo usipende kumwambia mtu bato au top level bila mtu fulani asingefika pale. Hiyo kauli ni sawa sawa wa juu mngoje chini. Eti ukifika juu nao utaanguka. Nani akakwambia? Kwa hiyo ukikaa chini hapa akipita Simba, wewe unamsubiri wa juu, si ndio? Hizo sentensi za kipofu juu. Yaani kipindi yani tulikuwa tunapotoshwa potoshwa. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tuambiane ukweli. Aidan hakustahili kukaa na Alikiba miaka yote.
Unaiona safari ya Mwijaku katika umeneja?
Amna. Mwijaku ni chawa, atabaki kuwa chawa. Mwijaku mtangazaji wa Leo Tena sijui nini nini sijui mtaani. Leo Tena ilikuwa Cloud.
Jirani.
Wapi ilikuwa Cloud? Jirani mwanaume watangazaji jirani. Atabaki kuwa jirani. Sawa sijui. Lakini mwisho wa siku lazima tuambiane kweli. Alikiba ameshafanya maamuzi yake na anajua nani amweke. Lakini sio Mwijaku. Mwijaku ataendelea kupiga kelele tu mitandaoni. Kama sisi.
Anasema kwamba anaacha uchawa.
Kumbe chawa.
Ndio anasema.
Kwani Yesu anasema mfensa si nini?
Influencer.
Kwa hiyo amekataa chawa. Mwijaku ni chawa, Baba Levo ni chawa. Haya maendu hizi dini zinazopatikana hizi Mwenyezi Mungu kaamua kuwapa kutokana na kelele zao wanazopiga mtandao. Na ambao wanaishi vizuri tu. Tena mimi ningeomba baki huko kwa Mwijaku. Management ana hela yule. Alikiba akitaka milioni 300 hapa sasa hivi. Hela anayo. Haya, Alikiba akitaka kupiga show Marekani, ya ameenda lini Marekani? Ameenda Marekani kwa sababu ya nini wale nani wale? Wakago sijui kago sijui nini ndio anaenda mbele. Yaani ukiona ameenda mbele unajua amepata dili. Sio wao wanaandaa mchele kama Manara anaandaa mpunga wake. Manara anaandaa kabisa mchele wake, anazunguka dunia. Umesoma sijui? Manara anaandaa mchele. Manara haendi Ulaya Ulaya kuzunguka kwa sababu leo sijui ago sijui kago sijui nani sijui nani. Haipo hiyo kitu.
Sawa? Anaandaa bajeti yake kama mzungu, anaenda kula bata na wife, anarudi hapa. Lakini wengine ukiwaona dili wamepelekwa kwa sababu ya madili. Kwa hiyo lazima tuheshimiane. Management wa Alikiba anatakiwa mpate mtu ambaye kwanza ana mawazo chanya. Sawa? Sio mawazo haya ambayo kila siku tunayo ya Baba Levo na Mwijaku.
Kwa hiyo hapo Mwijaku abaki kwenye chawa.
Mwijaku abaki, mimi Mwijaku blaza wangu abaki kule kule. Huku ataumia. Na atajikuta hata gorofa anawekea bondi. Maana kuna vitu wewe management mchezo. Wewe unamwona Chopa anaruka ruka hewani kila siku nini? Bana Boy nyimbo zake zote Ulaya anazopiga kwenye mashoko UEFA, kombe la dunia wapi? Umeona anapiga CD?
Anapiga live.
Anapiga live Davido. Juzi kati hapa kapiga show live au na CD? Akina Wizkid. Kwanza wa Nigeria huwezi kuwapeleka Ulaya wakapiga na CD. Sawa? Wazungu hawaelewi. Sio unanielewa? Na ndio maana juzi ulivyokuja sijui Mwambino sijui aenda kupiga show France, aenda kupiga show wapi?
Nakuelewa?
Hamna anachokifanya sasa. Analukaluka tu, lakini wenzake wakiingia tunaona anachokifanya. Kwa hiyo mziki wa live ndio mziki wa biashara na ndio mziki wa hela duniani. Hizi CD hizi ukirukaruka kama Masai wengine hawaelewi. Bichi nakimbia kama mnanda. Watu hawaelewi. Watu wanataka kimoja baada ya kingine sauti isikike. Sawa? Iko hivyo.
Okay, tukistiki hapo hapo kwa Alikiba kwa sababu tunasherehekea siku ya miaka 20 ya Alikiba. Alikiba amevunja management yake. Wote kavunja kabadilisha na
Kachelewa kwanza. Kachelewa vile vile kuivunja.
Kwa nini kachelewa?
Yule Aidan alitakiwa muda aondoke. Hamna anachokifanya. Anafanya nini sasa? Harmonize amepita mikononi mwa Diamond, amepita mbavuni mwa Diamond, amepita mbavuni mwa Alikiba yule pale. Unaona management yake inavyofanya kazi vizuri? Akina Jembe ni Jembe, akina Chopa wanajua wanachokifanya. Management sio kukaa na msanii muda wote kama shati na mwili. Hata kama umekaa mbali, management kazi yako wewe ni kutuma taarifa mbalimbali kuhusu kazi ya msanii wako. You know what I'm saying? Sasa kwa wewe nikikuuliza swali kwa jina Alikiba hakupiga show pale Zanzibar, unaweza ukanijibu? Ana manager na matatizo? Eh? Eti. Alikiba hajapiga show Zanzibar. Wewe ni mameneja au ni matatizo? Kwa hiyo mimi namuona amechelewa sana kuwatoa wale. Haitakiwa atimue muda. Mbona Harmonize mnataka alitimua timua kipindi kwa Safi pale, amekuja huku peke yake sasa hivi wale wanafanya kazi. Management za sasa hivi sio kwamba wao ndio wanatumia pesa, hapana. Sawa? Sasa hivi msanii ndio bosi.
Yeah, sure.
Sawa? Msanii ndio mkurugenzi, ndio analipa manager, analipa watu wengine. Umesoma? Manake Chopa analipwa na Harmonize. You know what I'm saying? Sawa? Wala kina Sallam SK wanalipwa na kina Diamond. Sawa? Aida analipwa na nani? Na Alikiba. Lakini Aida ni management yake anamfanya Alikiba awe kimya. Alikiba anapambana, anaimba majimbo makali na kila kitu, lakini management imelala. Haijui nini ifanye. Hawajui Alikiba upepo tumpeleke wapi? Leo akapiga show wapi? Leo tumpeleke wapi? Leo havai nini? Leo amke wapi? Leo anywe nini? Ale chakula gani? Msanii anatakiwa, yani management sio kwenye show tu. Hadi msanii wako anatakiwa ujue anaamka saa ngapi, analala saa ngapi, anafanya mazoezi saa ngapi. Ushanyelewa? Anakula nini? Umesoma sijui? Msanii wako siku hadi siku anatakiwa atembee, aende sehemu tofauti tofauti. Unamjengea nini? Sasa wewe unakunywa tu soda kama mimi hapa rafiki yangu, hata mipango una Alikiba ameshindwa kupiga show Zanzibar usiku wa Trace. Hiyo ni ndoto ya kila msanii. Alipiga show?
Akupiga.
Ukiuliza sio yeye. Hizi takataka zake alizotimua hizi ndio zimemfeli. Kwa hiyo wasanii wengine wote muamke. Ukiona management haieleweki, piga chini, chukua watu wengine. Management sio mpaka mtu asome. Umesoma? Sio mpaka mtu asome.
Asome.
Kwani Chopa kasoma? Eh? Chopa si brother tu kama brother wengine. Kijana tu wa kisasa kama vijana wengine. Lakini anaonekana kabisa kwamba huyu management leo yuko Switzerland, leo yuko Italy, leo yuko France, leo yuko Marekani, leo yuko huku, sio unaelewa, leo yuko Ibiza. Management unatakiwa, yani brand ya management inatakiwa iendane na brand ya msanii wako. Huyo Alikiba toka mwaka jana mpaka mwaka huu uishe, umeona ameenda sehemu gani ukasema yes, tunaona kabisa mwanetu kuna sehemu kaenda. Wapi? Ommy Dimpoz pia ndio mara yuko Ibiza, mara yuko na Ronaldo, mara yuko Manchester. Ommy Dimpoz tena yani unaona mtu kama nani Ommy Dimpoz? Ommy Dimpoz anaweza kumsimamia msanii. Sawa? Msanii wako anavaa nini? Ushanielewa? Na wewe mwenyewe meneja umevaa kitu gani? Kwa sababu usije ukatudhalilisha mtaani. Meneja unatembelea ST, alafu Alikiba anatembelea Range. Wewe sio meneja blaza. Tuache. Unatudhalilisha brand ye? Sio unanielewa sijui? Meneja kama Chopa, kila siku yuko mbinguni huko. Au sio bana? Wapi mahewani huko? Leo yuko Italy, leo yuko France, leo yuko wapi? Leo yani, kwa hiyo kwa sisi wenye akili ndogo tunajua yes, brother anafanya kitu kizuri. Kwa sababu gani? Kitendo cha kumuona tu yupo kwenye Chopa Italy.
Au France au Istanbul, unajua yes, kweli huyu meneja wa msanii. Sasa wewe meneja kila siku kidimbwi. Meneja wewe kila siku upo kwenye matamasha ambayo hayana mpango wote. Babu vipi?
Wakati ambapo ulizungumzia.